Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mabeki tishio kwa sasa katika ligi kuu Tanzania bara, bila kusahau mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ni beki anayefahamika kwa jina la Joash Onyango, ambapo aliweza kujiunga na Simba Sports Club katika dirisha kubwa la usajili, na aliweza kujiunga na Simba akitokea katika klabu ya Gor Mahia. Lakini kwa upande mwingine, beki huyo raia wa Kenya mwenye umri wa miaka 28 akiwa amezaliwa tarehe 31 Januari 1993, usajili wake wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba uliweza kuzua gumzo kubwa na watu wengi kusema kwamba Simba wamemsajili mzee, Simba wamesajili babu ambaye hajiwezi. Sasa babu huyo ameweza kuwa mwiba mkali sana na ameweza kuwa mlingoti wa chuma katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kama unamkubali Joash Onyango, basi gonga like hapo chini na utuambie unamkubali beki huyu kwa asilimia ngapi, kwa sababu ni moja ya mabeki ambao wanafanya vizuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ukimwangalia kwa kimo, basi sio mrefu sana, ni mfupi na anakadiriwa kuwa na urefu wa sentimita 177. Lakini kwa upande mwingine beki huyu anaruka juu sana, yani ukimwekea mipira ya vichwa basi ukitaka ushindane na Joash Onyango utaachwa hapo chini naye ataruka juu. Lakini kwa upande mwingine tuliweza kushuhudia Simba Sports Club waliweza kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya timu kutokea nchini Misri Al Hilal. Lakini kwa upande mwingine Simba walipocheza na Al Ahly wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Lakini hiyo sifuri imetokana na uzio mkubwa ama ulinzi mkubwa wa Joash Onyango katika safu ya ulinzi. Tuliweza kumshuhudia vile vile beki huyu aliweza kuonyesha kiwango safi wakiwa nchini kule nchini Kongo alipoenda kucheza mchezo na AS Vita. Sasa Joash Onyango kurudi katika nchi ya Tanzania katika mchezo wa kwanza klabu bingwa barani Afrika ameweza kuonyesha kiwango safi na jina lake limeweza kutajwa katika moja ya shirikisho la mpira barani Afrika CAF limeweza kumtaja Joash Onyango kama beki bora kwa sasa kwa sababu ya uwezo aliyouonyesha katika mechi kubwa, mechi ya kimataifa. Na tulishuhudia mchezaji huyu aliweza kukabana na moja ya mastrika machachari sana kwa sasa katika bara la Afrika anayefahamika kwa jina la Walter Bwalya, na Walter Bwalya aliweza kuwekwa mifukoni mwa Joash Onyango. Tulishuhudia Joash Onyango aliweza kupambana naye katika dakika zote ambazo alizocheza na kuhakikisha kwamba nyavu za Aishi Salum Manula ama milingoti mitatu ya Simba Sports Club haikuguswa. Lakini kwa upande mwingine statistiki ama moja ya uchambuzi wa viwango alivyovionyesha Joash Onyango katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly, Joash Onyango ameweza kuonyesha kiwango safi. Ukiangalia mipira ya vichwa, basi alifanikiwa kucheza mipira ya vichwa 9 na 8 aliweza kufanikiwa kuicheza vizuri sana, na tunaona aliweza kupiga mipira mirefu, yani long balls zile tunazosema mipira mirefu, aliweza kupiga mipira mitano. Vile vile bila kusahau katika mipira yake mitano, mitatu iliweza kufika mpaka kwa mtu mwenyewe. Lakini fahamu kwamba Joash Onyango katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly aliweza kufanikiwa kugusa mipira mara 62. Ni mchezaji ambaye amegusa mipira mingi kuliko wachezaji wote ambao walikuwa uwanjani siku ile. Fahamu vile vile aliweza kufanya clearance. Tukiongelea clearance, basi aliweza kusafisha mipira ambayo ilikuwa inataka kuleta hatari katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Aliweza kusafisha mipira hiyo mara 3. Bila kusahau aliweza kufanya interception mara 5. Interception ni kuvuruga mipango ya wapinzani, ambapo tunaona Al Ahly walikuwa wakijitahidi kupanga mipango ya kupata goli, lakini kwa Joash Onyango aliweza kuvuruga mipango hiyo. Bila kusahau aliweza kupiga tackling 2 na zote alifanikiwa hizo tackling zikafanikiwa. Na vile vile tukamshuhudia ni mmoja wa wachezaji ambao waliweza kuonyesha kiwango safi mpaka kutajwa kuwa man of the match katika mchezo huo, na tunaona ameweza kutajwa kama moja ya mabeki bora kwa sasa barani Afrika, na ni moja ya mabeki ambao watakuwa tishio huko mbeleni na wataipa uimara Simba Sports Club. Ukiangalia ulinzi wake ni imara sana. Lakini ukiachana ishio, basi tumeweza kushuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimeweza kuibuka na pointi muhimu, pointi 3, na zinafanya sasa hivi kuongoza kundi A wakiwa na alama 6. Lakini pongezi nyingi ziende kwa ukuta wa Simba Sports Club ukiongozwa na Joash Onyango, bila kumsahau Pascal Wawa, bila kumsahau Shomari Salum Kapombe, na bila kumsahau moja ya mabeki tishio kwa sasa team captain Mohamed Hussein Tshabalala. Vile vile tumeshuhudia kikosi hiki kiliweza kucheza mchezo Kongo na kikatoka na moja ya clean sheet. Ukiangalia clean sheet, basi nyavu za Simba mpaka sasa hivi tunavyoongea hazijaguswa Vyovyote vile ama hazijatikiswa na timu yoyote ile barani Afrika katika mashindano haya katika hatua ya makundi. Bila kusahau Joash Onyango huyu ndiye anayesaidia klabu ya soka Simba katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa sasa ukiangalia Simba ndiyo timu pekee ambayo kwa sasa imefungwa magoli machache katika ligi kuu, akiwa amefungwa magoli 8, basi tunaona ni moja ya timu ambayo inafanya vizuri kwa kweli katika ligi kuu Tanzania bara, bila kusahau kombe la klabu bingwa barani Afrika. Simba wanapeperusha vizuri bendera ya Tanzania wakiwa na ulinzi imara wa Joash Onyango, moja ya mabeki tishio kwa sasa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na ndiye anayeipa Simba kiburi kwa sasa. Simba wanavimba mtaani kutokana na kuwa na ulinzi imara unaosababishwa na moja ya mabeki tishio kwa sasa Joash Onyango. Joash Onyango alimficha moja ya viungo machachari kwa sasa katika kikosi cha moja ya washambuliaji matata sana katika kikosi cha Al Ahly anayefahamika kwa jina la Walter Bwalya, na nadhani huko alipo Walter Bwalya kwa sasa anaikumbuka shughuli ya babu Joash Onyango, lakini usajili wake tuliona watu waliweza kuubeza sana na kusema kwamba usajili sio makini katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ndio hivyo, babu anafanya shughuli za vijana, babu anatisha, babu ni kama radi, babu ni mwamba, babu ni kisiki cha mpingo na akipitiki kirahisi. Tuambie kwa upande wako wewe mpenzi mtazamaji wa Top 5 Media, unamkubali Joash Onyango kwa asilimia ngapi kutokana na kazi anayoonyesha akiwa uwanjani? Tunamshuhudia ni moja ya mabeki tishio kwa sasa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Asante kuwa nasi, alamsik.
Timu kama ya Simba ambayo tayari ina msingi wake. Ukiangalia hichi kikosi ni mchezaji mmoja tu ambaye ameingia mpya,
Yeah, Lwanga.
Lwanga peke yake, mmoja tu, yaani ndo peke yake ameingia katika mfumo kwa haraka, lakini wengine wote bado wanapambana. Mechi ya juzi na Vita Club, yule center back wetu Muduha alikuwa tayari katika mpango wa kwa katika wachezaji 18 wa mwanzo. Bahati nzuri baadaye Kennedy ikathibitika yuko fit na anaweza na hana maradhi ya COVID, ikabidi arudi.
Yeah.
Kwa hiyo utaona kama mtu anafikiriwa kuingia katika 18, manake suna atakuja kwenye timu. Ninachotakiwa ni kwamba lazima wao wajue kwamba hii Simba ndio Bayern Munich ya Tanzania. Simba ni club kubwa na itachukua muda. Umemuona Larry Bwalya, ilimchukua muda kidogo kuweza kucope.
Yes, true.
Hata Chama tulimsifu sana pale mwanzo,
Hata Miquissone.
hakuingia kwa haraka. Hata Miquissone, wachezaji hawa foreigners kucope kwa haraka ni wachache, kama ilivyotokea bahati nzuri kwa Onyango, na bado vile vile Onyango mwanzo sio wengi walimuelewa, lakini sasa hivi naona watu wanaanza kuelewa.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo niseme tu kwamba ni time, watakuja wataclick taratibu taratibu.
Sawa.